Anasema wacheni porojo Prince Amigo ambaye tupo naye studioni siku ya leo. Basi msikilizaji, kabla sijamleta kwako msanii wangu siku ya leo, nakupa mambo mazuri kutoka Coca-Cola. Je, wajua kwamba mamia ya wanafunzi kutoka shule mbalimbali kote nchini wamekuwa wakishiriki katika zoezi la kukusanya chupa za plastiki ili kuweza kutengenezwa ama zile ambazo zilitengenezwa na kampuni ya Coca-Cola ili ziweze kutumika tena. Coca-Cola kupitia juhudi ya COPA, Coca-Cola Recycling Initiative, ingetaka kuhakikisha inapunguza uchafuzi wa mazingira wa chupa za plastiki ili kufikia azimio la mwaka 2030 la kuhakikisha chupa zote zilizotengenezwa na kampuni ya Coca-Cola zinakusanywa na kutumika tena. Wewe pia na mimi hapa tunaweza kushiriki katika zoezi hili ili kufikia lengo la mwaka ujao, ama vipi eh? Na kuhakikisha ulimwengu ni msafi, hauna uchafuzi na wa bidhaa za plastiki. Na vile vile msikilizaji, unapokuwa na mazingira mazuri unakuwa na afya njema. Usisahau kujipatia Coca-Cola baridi pamoja na familia yako msimu huu wa sherehe. Let's create a world without waste together. Tuzidi kusonga mbele msikilizaji, tupo na msanii wetu. Mambo vipi?
E bwana, mambo ni kama tulivyokuwa nyumbani. Hapa ndiyo nyumbani, Radio Kaya ndiyo nyumbani.
Mbona sikusikii mimi?
Nasema mambo poa, niko ndani ya Radio Kaya na Radio Kaya ndiyo nyumbani. Kwa hiyo mambo poa, mambo yanakwenda bure. Nimefurahi kwanza.
Unacheka nini?
Naomba kidogo break.
Haya, break. Nakupa break.
Haya, tayari nimerudi.
Haya, break. Umerudi? Uko vizuri?
Yeah.
Karibu tena.
Asante. Kwanza I miss you so much, na unajua tunavyoishi na tulivyokuwa marafiki,
Ndio. Kwani urafiki umevunjika?
kiswaswadu
Viswaswadu, sio kiswasadu.
wawili leo tumekutana, mtu na swaiba wake, wakorofi ambao wenye maarifa yao, leo wamekutana kwenye nyumba
Viswaswadu wawili. Watoto wa mjini.
inayoitwa Radio Kaya. Tuko ndani ya Kaya Radio humu.
Umeona eh?
Naam.
Haya, karibu mtu wangu, nakukaribisha tena na tena Radio Kaya Njoo Nyumbani, na naomba ujitambulishe kwa msikilizaji ambaye pengine hakujui wewe ni nani.
Anaringa anajua yule, ndo maana anasumbua jamani, oh. Anaringa naringa mpenzi, anaringa ringa kuone,
Anaringa naringa mpenzi, anaringa. Anaringa naringa mpenzi, anaringa.
anaringa kuseme.
Anaringa naringa mpenzi, anaringa naringa.
Ya, anaitwa Prince Amigo 27 namba Kiriku, kipaji endelevu, Amigo mfalme, kijana mfalme mpya kwenye muziki wa taarabu from Dar es Salaam 255, niko ndani ya 254 ndani ya Radio Kaya.
Yeah.
Bwana, kijana wenu kabisa mpya. Sasa nimekuja kama mpya, maana nina muda mrefu leo nakuja najiona mpya. Kwanza nimekutana na kiswaswadu mwenzangu, so leo imekuwa siku nzuri kwetu na pamoja kwa washabiki wetu wote.
Umeona viswaswadu wawili vimekutana sana tu.
Leo wanasikia watu ambao wameshibana sana wanaongea.
Umeona? Mimi nimefurahi sana kukupata tena baada ya sijui miaka mingapi sijui
Mimi pia. Nadhani kama miaka sijui mara mwisho ni kwenye ule uzinduzi wetu ulikuja, eh?
4.
Baada ya pale tena tukaonana na hiyo show ya mwisho tulifanya Lohana.
Umekuja bwana, tushaonana onana.
Mimi nadhani
Tumeshaonana onana kwenye mashosho.
hapa nilikuja mimi kama mimi tu.
Ndio. Ndio.
Sikumbuki.
Mbona mimi nakumbuka.
Mimi nakumbuka show ya mwisho Lohana.
Si unajua ukinani vitu vyako ukumbuke tena. Okay. Tu
Usianze ukamfanya gua huko anitafute alipo.
atakutafuta hata hivyo. Na leo naona kama atakutia pingu.
Na ule mwili wake ule maana sio pingu sasa inabidi anifiche kabisa.
Okay. Hebu mueleze msikilizaji wa Radio Kaya Prince Amigo ni nani?
Amigo ni kijana fulani hivi mwanamuziki ambaye anafanya muziki wa taarabu kupitia duniani, kwa sababu taarabu mara nyingi lazima useme kupitia dunia, kwa sababu taarabu inaimbwa sana Tanzania, inaimbwa na hapa kwetu Mombasa hii.
Ndio.
Nadhani sasa hivi natanuka tanuka, naona makomoro komoro kwa wapi.
Komoro ndio.
Kwa nafanya muziki ambao duniani sasa unaenda kidogo. Na Amigo ni kijana ambaye alikuwa anafanya muziki kupitia The East African Melody. Baada ya pale akahamia Jazz Modern Taarab ambayo ilikuwa inamilikiwa na bwana mkubwa Mzee Yusuf.
Mzee.
Na sasa hivi Amigo baada ya kuachana na Jahazi akaanzisha bendi yake inaitwa First Class Modern Taarab ambayo anaimiliki kwa sasa, ambao mpaka sasa ubaoni nina album mbili.
Una album mbili.
Yeah.
Ambao moja ni
Mama Hiari, na hii ya pili bado sijaipa jina kwa sababu nyimbo yangu bado sijarekodi. Kwa sababu nyimbo yangu ndio itabeba album, lakini wasanii wangu wote nadhani nyimbo zote unazo shatumiwa nini, Kina Masanja, sijui Mtoto Poli, wote nane wale zishatumwa.
Nazo.
Kwa bado mimi tu mfalme mwenyewe kuja kutoa jimbo langu.
Nazo. Kwa maana hiyo wewe ndio mimi naomba nitajie tu.
Natamani kulitaja hilo jina la album, lakini sasa unajua bado. Unajua bado sijajua kwa sababu sijafanya chochote.
Ah, hujajua.
Yaani nyimbo iko tayari na title tayari, lakini sasa siwezi kuisema alafu ikaja, unajua tena tulivu wasanii na wasanii mtu akishaona ideas, unajua wasanii wengi sasa hivi ma idea hawana.
Hawana, ndio.
Yaani mtu anaweza tu akaandika andika tu alafu apate title ya kushibisha, yani iliyo na mashiko, yani kwamba mshabiki aseme kweli Mama Hiari, wacha nisikilize, acheni porojo. Unajua hivyo ina mashiko, unajua kama Wema sina na ubaya sijakufanyia, unajua ina mashiko. Umeona? Kwa hiyo sasa ukitaja hapa mtu mwingine anajiongeza, na hii RADIO KAYA ni kubwa, sio kama unafikiri kuna Watanzania wapo kibao kwa wamekuja wengine kufanya kazi zao.
Hata RADIO KAYA tunasikika Tanzania.
Umeona, na kuna wengine wasanii wengi nimeona wapo huku nao kwa ajili ya kazi. Kwa sasa na wako kwa attention anamsikiliza Madikodiko. Sasa nikishasema hapa mtu mwingine anajiuliza, kumbe na mimi na nyimbo inapita kama humu, ngoja nichukue hichi kitu nikibandike.
Niweke, ndio.
Wakati mimi nakuja kutoa tena nitaonekana nimemkopi mtu, kumbe ni cha kwangu.
Kwani wewe unaishiwa na maneno?
Hii title kubwa afu nzuri na haijawahi, na sidhani hata kwenye Bongo Flava sijawahi kuona mtu amefanya hicho kitu akaweka hiyo title.
Sasa nikuulize.
Yaani kwanza nitawafanyia sana surprise wa kwenye muziki wangu yani.
Okay.
Yeah.
Nikikuuliza swali lingine, kwa hiyo wewe ndio mfalme mwingine, sio? Baada ya Mzee Yusuf.
Watu wameniambia hivyo kwa sababu siku zote Vizuri sana nimelipokea kwa sababu kwenye wenyewe wanasema wanaita kwenye masuala ya royal families, unajua yale kwenye ufalme na tuseme nani, tuchukulie kwa mfano labda tuseme tumchukulie Mwanahamisi, yeye alikuwa malkia, si ndio?
Na wewe hili jina unalipokea ama vipi? Umelipokea.
Alafu ana mdogo wake ambaye ndo Kuki.
Maana ulikuwa mtoto wa mfalme, sio?
Si ndio? Kuki, si ndio princess eh? Ina maana huyu akitoka lazima Kuki ndo asimame kama nani?
Kama malkia.
Malkia. Sasa haiwezi kutoka huku kwenda hivi.
Okay, wacha tupate habari kwa ufupi, alafu tutazidi kupata mahojiano na msanii wetu wa siku ya leo.